Mabosi wa Simba wameweka wazi kuwa wapo kamili gado kwa ajili ya mechi za kimataifa na kitaifa ili kufanya vizuri katika kila hatua wanayoshiriki, kwa kuwa malengo yao ni kupata ushindi kwenye mechi zote ambazo wanazicheza. Ipo wazi kwamba Simba ipo nafasi ya pili baada ya kucheza jumla ya mechi 15 ikiwa imekusanya jumla ya pointi 36 kibindoni, huku vinara wakiwa ni Yanga wenye pointi 43 baada ya kucheza jumla ya mechi 16. Tayari wao wameanza mzunguko wa pili, huku Simba mchezo wao ambao walitarajiwa kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar ukitarajiwa kupangiwa tarehe nyingine, kwa kuwa Simba inashiriki Ligi ya Mabingwa Afrika ambapo ina mchezo dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Februari 23, 2024, ambapo tayari wachezaji wa Simba wameanza mazoezi chini ya Abdelhak Benchikha ambaye ni kocha mkuu wa Simba kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo, huku hesabu zao zikiwa ni kupata pointi kwenye mchezo huo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi. Ahmed Ali, meneja wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba, ameweka wazi kuwa wapo tayari kwa ajili ya mechi za kimataifa na kile yao kwa sasa wamezielekeza dhidi ya ASEC Mimosas wakihitaji kufanya vizuri zaidi na zaidi. Kwa sasa akili zetu tumeziweka kwenye mechi za kimataifa ambapo mchezo wetu ujao dhidi ya ASEC Mimosas tunahitaji kufanya vizuri na kupata matokeo. Wachezaji wanatambua ugumu wa mashindano haya na wanahitaji kupata matokeo mazuri, hilo lipo tayari, na benchi la ufundi linawapa mbinu wachezaji ili waweze kufanya vizuri kitaifa na kimataifa. Mashabiki wazidi kuwa pamoja nasi kama ambavyo Simba tunasema nguvu moja. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.